Kimbunga Idai kilichoipiga nchi ya Msumbiji kwa dhoruba kubwa kimeacha maafa makubwa. Asilimia 90 ya mji wa pili kwa ukubwa nchini humo imeharibiwa au imevurugwa. Kimbunga hicho pia kilipiga Zimbabwe na Malawi huku kikiandamana na mvua kubwa, upepo mkali na mafuriko. Idadi ya vifo inazidi kuongezeka na inahofiwa huenda walioangamia wakafika 1,000. Mamia ya watu pia hawajulikani walipo.
Guwe imba yabva yatodhirika, ndobva ndatodhirikirwa. Mwana wangu anga ari pasaidhi ari pamubhedha, saka handina kukwanisa kubata mwana, handitozivi kutoti mwana wakabudawo sei. Inini pendakadhirikirwa ndakandozondoonawo guwe ratosvika, ndo rakandipushira kuti ndibude kunze. Ndabuda kunze ndakaramba ndichindoeredzwa nemvura, ndaeredzwa nemvura ndarasirwa kusaidhi.
But to my surprise, padeni mama wangu wakafa, hanzvadzi dzangu tuka hanzvadzi kandandatuma muriwo kaya neimwe hombe yacho yanga ine mwana mudiki vakafa vese imomo.
Kulingana na maafisa wa Umoja wa Mataifa, kimbunga hicho huenda ndilo janga baya zaidi linalohusiana na mabadiliko ya hali ya hewa kuwahi kutokea katika kizio cha kusini mwa dunia.